Kama huu ambao kuna kiangazi kikubwa sana na watu wanalia. Tumekuja na barabara, tunaona malori inabeba nyasi kupelekea mifugo upande wa Northeastern. Kuna kiangazi ambacho kusema kweli sio ya kawaida, lakini tukiwa hapa ndio nikaomba ruhusa niongee kwanza, tukirudia yale mengine ambayo tutaongea. Nikiwa hapa nataka nitoe mwito maalum hapa. Tukiwa hapa hapa, mwenzetu Mheshimiwa Riggy G ambaye alikuwa naibu wa rais wa William Ruto akiwa kanisani Nyeri ACK Church, ameingiliwa pale, askari wanatupa tear gas ndani ya kanisa, wanapiga risasi ndani ya kanisa, tukiwa hapa hapa. As you are preaching, Pastor Phyllis. Na sasa ile ambayo nimepata saa hii nikiwa pale ni kwamba ametekwa nyara yeye mwenyewe na watu ambao wamejifunika macho, barakoa. Kwa hivyo naomba tafadhali, hata kabla sijaendelea, Reverend murudi hapa muombe kwamba maisha ya Riggy G yahifadhiwe na serikali ya William Ruto. Yaani sasa haiwezekani kwamba muundo wa siasa zetu umefikia kiwango hicho. Kwa hivyo natoa mwito kwa Wakenya wenzangu wakatae katakata siasa ya utekaji nyara kwa kanisa, kuingilia mahala patakatifu na kutupa tear gas. This is God's altar, as indeed that altar at ACK Church in Nyeri. Kwa hivyo tunakemea kwa nguvu zote tukio hilo na kuweka mbele yake Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni lazima yeye mwenyewe ndiye ameidhinisha tukio kama hilo. Haliwezekani bila William Ruto kusema fanyeni hiyo kazi. I had sent a tweet when I was there and I tagged the Inspector General of Police, Bwana Kanja, ye mwenyewe I think asilia yake ni Nyeri, na kusema maisha ya Riggy G yakiathirika, akiumizwa, even mental torture itself, we place it squarely, squarely before Inspector General Kanja and President William Ruto, who is a member of this church. Kwa hivyo tulikuwa hata tupitie pale, tutumie pale Kanyonyoni, tusalimie wananchi, lakini lazima tufuatilie mambo haya tujue yamefika wapi. Under Constitution 2010, utekaji nyara, kuweka viongozi kizuizini. Remember kulikuwa nyakati zile watu kina kama Matiba waliwekwa kizuizini, lakini kabla Kibaki kutuacha sisi akatuacha, atuachie urithi wa maana that there cannot be detention without trial. William Ruto amejua kwa sababu hiyo ni kinyume, ameleta mambo ya abduction bila trial. Now you cannot abduct your former deputy president. Mr. President, we demand that Rigathi Gachagua be produced expeditiously in the nearest police station, na Wakenya wajue kwamba yu hai. If anything happens to Rigathi Gachagua, William Ruto, you will not have a country. Beginning with yourself. Kwa hivyo nataka nikome hapo. Tafadhali Reverend, tuombee huyu ndugu Juzi tu tulienda hata kwa nyumba yake Wamunyoro, mke wake ni Reverend Dorcas Gachagua, and we can know what you can imagine what she's going through. And this is not the country we've been wanting to build, and we've tried to build literally brick by brick for democracy, for good governance, to be a respectable nation among the community of nations. And now I call on all our international partners to declare William Ruto a pariah head of state. Thank you.
Umesema.